Mtangazaji, kwa majina naitwa Karukari Matthews, ni kaimu mkuu wa idara ya viwanda na biashara halmashauri ya wilaya ya Njombe. Hapa kwenye tamasha la biashara linalofanyika nchini Zanzibar, mjini Zanzibar, kuanzia tarehe 30 mpaka 13 Januari, tumekuja na bidhaa ambazo zinatangaza halmashauri kama halmashauri na mkoa kwa ujumla, kwa sababu tumekuja tukiwakilisha mkoa kwa ujumla. Lakini upande wa halmashauri tunazo bidhaa za mazao ya nyuki ambayo ni zao kubwa na matumizi yake yanategemea sana kwenye viwanda na lishe kwa ujumla. Lakini tunapoongelea mapinduzi ya viwanda, msingi mkubwa ni kilimo. Upande wa fursa za kilimo, halmashauri ya wilaya ya Njombe inazo hekta 35,000 ambazo zinafaa kabisa kwa kufanya kilimo, ambayo ndio msingi, ndio malighafi ya kuendesha viwanda, ambayo ndio lengo la serikali ya awamu ya sita ya kufanya mapinduzi na mageuzi katika uchumi wa viwanda. Kwa hiyo halmashauri ya wilaya ya Njombe hiyo fursa inapatikana na tayari wawekezaji wameshaanza kufika kwenye maeneo na kuonyesha nia ya kuwekeza. Halmashauri ya Njombe inazo fursa nyingi ambazo zinaanzia kwenye kilimo, mifugo, utalii na biashara nyingine. Upande wa misitu ni mkoa ambao unazalisha sana mbao, na tayari tunao wawekezaji ambao wamewekeza kwenye viwanda vya kuchakata mazao ya misitu, na soko lake ni kubwa kwenye nchi ya China na Korea Kusini. Kwa hiyo waliopo soko ni kubwa hata kuliko uwezo wao. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha wawekezaji kutoka nchi mbalimbali, kutoka hapa Zanzibar, kutoka mataifa mbalimbali. Kama jana tulivyoelezwa, kuna wawakilishi kutoka Kenya, kutoka Ghana, kutoka China walikuwepo. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha wanapoanza kuwekeza kwenye mazao ya misitu, Njombe iwe ni chaguo la kwanza, kwa sababu hali ya hewa ina sapoti kilimo na malighafi ya mazao ya misitu ipo ya kutosha. Tunapokuja kwenye swala la kilimo ndani na ufugaji, tunao maporomoko ya mito, kwa hata ufugaji wa samaki kwenye hayo maeneo ni rafiki sana, ambao ni kitoweo pendwa kwa wale ambao wako sensitive sana upande wa afya, kwamba matumizi ya samaki ndio rafiki kwa afya zao. Kwa hiyo wakaribie halmashauri ya Njombe waweze kuwekeza kwenye ufugaji wa samaki, na soko la samaki ni kubwa ndani ya mkoa, nje ya mkoa, hapa nchini na nje ya nchi kwa ujumla. Upande wa mifugo, kama mtangazaji atakumbuka, katika maonyesho ya 8 ya mwaka jana 2022, Njombe ilikuwa kidedea kwa kuwa na mfugaji bora ambaye kwa siku yule ng'ombe wake anatoa lita 40. Halmashauri ya Njombe ilikuwa mshindi wa kwanza kitaifa. Kwa hiyo hata ufugaji unakubali sana kule kwa sababu ya hali ya hewa iliyopo, malisho hapa kutosha na ng'ombe wanakula wanashiba. Kwa hiyo nao ni fursa ambayo tunakaribisha wawekezaji kwenye viwanda vya nyama, maziwa, wakaribia Njombe waweze kuwekeza. Ni sehemu ambayo ukifika wakawekeza mitaji yao, kwa kweli tija wataipata ndani ya muda mfupi. Upande wa madini, halmashauri ya Njombe pia haijasahaulika. Mwenyezi Mungu amejalia ina madini, ukiachilia mbali madini ya chuma na makaa ya mawe huko Ludewa, tayari halmashauri ya wilaya ya Njombe tuna madini ujenzi. Tuna madini ujenzi na tayari kuna mwekezaji ambaye ameanza utaratibu wa kuanza kuchakata madini ujenzi ambayo yatapatikana malighafi za ujenzi kama mawe, kuna kokoto, vumbi ya kokoto kwa wale wanatengeneza pavings. Fursa ipo, wane wakaribishe halmashauri ya Njombe kuchangamka hizo fursa. Fursa ni nyingi za biashara zipo, kuna ujenzi wa hoteli. Kumbuka Njombe pia ina fursa nyingi za utalii. Kwa hiyo wawekezaji kwenye kujenga hoteli za kisasa za kitalii tunawakaribisha sana, wakaribie Njombe, tushirikiane, tushikamane katika kujenga uchumi Na kutangaza uchumi na fursa nyingine za wilaya ya Njombe, mkoa wa Njombe na taifa kwa ujumla. Asante sana ndugu mtangazaji.